Amenikatisha tamaa, hiyo ni obvious, na nimesema hamna kitu kwa namna ambavyo ni kama alikuwa anapewa muda. Mimi binafsi nilikuwa nampa muda kwa sababu nilikuwa naamini Dube kuna kitu ambacho anaweza kunionyesha, lakini bad enough kadri siku ambavyo zinakwenda mbele, pamoja na kuwa anapata nafasi ya kufunga mabao, nilikuwa naamini kwamba ile itamjenga na kumweka kwenye hali ya kujiamini, lakini still anapofika eneo la mwisho anajigovya govya maeneo ambayo unaamini kwamba okay, hii ni nafasi mtu anaweza kufunga, lakini anakuwa na mambo mengi, mwisho wa siku anashindwa kufunga. Na hata aina ya magoli ambayo anayafunga ni kulingana na aina ya timu ambayo anacheza. Prince Dube anacheza timu ambayo unaweza ukatengenezewa nafasi nyingi. Sasa how on earth kwenye nafasi 6 ufunge mabao mawili, kwenye nafasi 8 upate bao moja? Ukienda kucheza mchezo ambao nafasi zake ni ngumu, ina maana shughuli yako ya bao itakuwa ni mtihani. Turejee michezo ambayo amecheza, michezo ya kimataifa, ambayo kwenye michezo ya kimataifa ni ngumu sana kuweza kutengeneza nafasi. Uliona kabisa namna ambavyo Prince Dube alikuwa na struggle. Na tazama michezo ambayo anafunga mabao matatu manne, kuna mabao mengine ambayo ameyakosa. Kwa hiyo generally kwa msimu huu Dube hajaweza kuniofa kitu ambacho nilikuwa nategemea kukipata kutoka kwake. Kwa hiyo ndiyo maana nikawa frustrated kwamba how mchezaji ambaye nilikuwa na believe kwamba anaweza kufanya vizuri anafikia hatua ya kufanya hivi. Kwa hiyo kwenye hii season Dube hajafanya kwa kiwango kile ambacho nilikuwa na expect yeye aweze kukifanya.
Ndio.